Kwingineko, kwa muda mrefu wakazi wa eneo la Masol, eneo bunge la Sigor, kaunti ya West Pokot, limesalia na hali ngumu ya kiuchumi kufuatia eneo hilo kukumbwa na kiangazi na kuwa vigumu hata kuzalisha vyakula. Lakini kama anavyoarifu Collins Shitiabai, wakazi wameanzisha mchakato wa kutunza mazingira ili kutumia mandhari ya kupendeza yanayopatikana katika eneo hilo kuwavutia watalii na kuletea eneo hilo mapato.
Unapofika katika eneo la Masol, kaunti ya Pokot Magharibi, hali ya anga ikiashiria eneo hili ni kame na wenyeji wanatatizika kukuza vyakula. Lakini licha ya hali hii hapa, utawapata wenyeji wakiweka mikakati ya kuhakikisha uhifadhi wa eneo hili la Masol inavutia watalii na kujipatia mapato ya kuinua uchumi wa eneo hili. Baadhi ya wakazi wakipata ajira kupitia hifadhi hii.
Hii Masol Conservation imesaidia sana kwa sababu wale wameandika rangers wanajaribu kuchunga misitu, anajaribu kuchunga wanyama, kwa hivyo amesaidia.
Tunafanya mambo mawili. One, tunalinda environment, tusichafue mazingira. Ya pili, tunalinda wanyama pori ambaye pia ni pride yetu kama taifa.
Wanasema tayari juhudi zao zimezaa matunda kwa mashirika mbalimbali kuanza kuwekeza katika eneo hili na kuwapa wenyeji matumaini ya kuendelea kuishi hapa.
Hata ikiwa bado hii conservancy haijazalisha chochote, lakini tumepata kitu kidogo. Kama juzi wametusaidia, watoto wamepewa bursary ya 6 million.
Ni hatua ambayo imesisimua serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kuhakikisha wakazi wanapata huduma za kijamii ili kuendeleza juhudi za kuhifadhi mazingira.
Tumejenga health facility kubwa ambayo umejionea hapa, ambayo iko na kila kitu, na tunataka hapa watu wetu wapate matibabu kwa urahisi hapa wa sehemu hii, kwa sababu zahanati ambayo iko karibu iko Sigor na Lomut.
Gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin anasema hii ni harakati ya kuhakikisha maeneo yaliyosalia nyuma kimaendeleo kama vile eneo la Surumben, wadi ya Masol, yanafaidi na matunda ya ugatuzi.
Pia tumeweka project ya maji. Ukiona hii sehemu ni sehemu kame, tumeweka maji pia hapa ambayo inatolewa na jua, solarized borehole ambayo itaserve hii facility na pia wananchi ambao wako karibu hapa. Pia tumejenga shule ambayo inatoka kutoka chekechea mpaka kwa sasa mpaka darasa la nane. Lakini
wakazi hawa wana matumaini kuwa hifadhi hii ya Masol yenye shamba zaidi ya ekari 10,000, licha ya kuwa eneo kame, itawapa mapato kupitia sekta ya utalii na ajira kwa vijana.
Wakazi wa eneo hili sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kushirikiana na serikali ya kaunti kuwekeza katika eneo hili ili kuwavutia watalii na pia kubuni nafasi za kazi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Masol, kaunti ya Pokot Magharibi.